Tazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa.
Dua mkiwa watu wapya, mmefanya hivyo wote, mmeandika.
Leo ni siku ya Ijumaa kubwa kabisa, tunatimiza wiki moja takriban tangu tuanze muhadhara huu hapa, tangu tuanze kongamano kubwa kabisa la huruma.
Basi inshallah shekhe akishapanda hapa atawaambia nini kifanyike na karatasi hizo mtafanyaje na huo moto utawakaje, ili matatizo yetu tuanze kuyachoma leo na kesho tuende kulia na wanga wetu.
Na leo daktari ameingia maeneo haya mapema kabisa, ameingia maeneo haya mapema kabisa katika viwanja hivi vya Malela. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, lakini pia tukiwa na ndugu yangu kabisa Al-Habibi Mungia ambaye atakuwa anasimamia hichi kipindi kikubwa kabisa, akiwa anasimamia kongamano letu na vipindi vyetu vya ujumla kabisa vya Firdaus TV.
Inshallah shekhe ameshafika kwenye viwanja hivi, na sasa hivi kabla sijamshusha kwenye gari, nahitaji utulivu upatikane. Dada zangu mliosimama huko, lipieni kati.
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa, lakini pia leo kuna mambo mazito kabisa yatafanyika hapa katika viwanja hivi vya Malela hapa wilaya ya Mkuranga.
Wote mliosimama nje huko uzio, lipieni kati. Lakini pia watu ambao hawajachukua maji, nenda kachukua maji kabla shekhe hajashuka kwenye gari. Yawezekana maji hayo na leo yakatumika tena hapa, kwa hiyo kuwa nayo mkononi mwako. Lakini wale ambao hawajapata kadi, nenda kachukue kadi yako pale, na kama idadi imekwisha, shehe anayetoa kadi atawaambia idadi imeshafungwa, kwa hiyo wewe itakuwa imekula kwako, maana hutoshiriki kama uko nje ya namba 98, hautoshiriki. Watakaoshiriki ni wale watu walioko ndani ya namba ya 98 peke yake. Kwa hivyo inshallah, nahitaji utulivu. Kama familia yako nafasi kule bado sana
Naam, wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa.
kule bado. Naomba sasa tumshushe shehe aingie kwenye viwanja hivi ili aweze kuendelea na ratiba za siku ya leo.
Ndivyo ambavyo tunasema wana FDC, ndivyo ambavyo tunasema wana Firdaus TV kwa ujumla. Lakini pia leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, siku kubwa kabisa ya Ijumaa, tunatimiza takriban wiki moja tangu tuanze kongamano letu la huruma hapa katika maeneo ya viwanja vya Malela.
Tusimame, funika ushungi wako vizuri, funika mabega yako vizuri, funika kifua chako vizuri, tumpokee shehe akiwa anaingia hapa inshallah.
Ikiwa unaona kama hivyo, watu wanaendelea kusimama kumkaribisha Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri Gogo Bahari, ndo hivyo ambavyo hupenda kumuita Director Vasha, anapenda kumuita Gogo Bahari kutokana na matukio yake mengi ambayo huwa anayafanya.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Ni Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri pekee ndo ambaye anafanya mambo mazito sana hapa katika viwanja hivi vya Malela, hapa viwanja hivi vya Malela. Lakini pia kama hiyo haitoshi, Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri anafanya vitu vizito sana maeneo haya ya wilaya hii ya Mkuranga hapa, na imekuwa takriban wiki moja sasa. Leo Ijumaa, tulianza pale siku ya Ijumaa, daktari akiwa anafanya mambo mazito sana katika viwanja hivi vya Malela hapa. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, lakini ndugu yangu kabisa anaitwa Al-Habibi Mungia, bila kumsahau ndugu yangu Director Awadhi, lakini pia Director Vasha ndo anasababisha picha ziwe ng'ari ng'ari, picha ziwe nzuri kabisa huko katika mitandao yetu ya kijamii yanayoendelea. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Leo daktari ameamua kupanda jukwani moja kwa moja hapa katika viwanja hivi vya Malela siku ya Ijumaa. Tulianza siku ya Ijumaa, lakini pia leo pia ni siku ya Ijumaa, takriban tuna wiki moja. Heri Mpinga Shari, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Tuendelee kusikiliza takbira hizo, daktari akikaribishwa katika viwanja hivi vya Malela. Lakini leo kuna mambo tofauti. Leo kuna kondoo ameletwa hapa viwanjani. Hii ni kutokana na ahadi ya Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri kuwakomboa watu mbalimbali wa maeneo haya kutokana na magonjwa yao yatokanayo ya mambo ya kichawi.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukae chini, tukae katika hali ya utulivu. Huu sasa ni muda wa mume wa wanga na wachawi kuzungumza katika jukwaa lake. Baada ya sisi mashemeji wa wanga na wachawi kumaliza, huu ni muda wa mwenyewe kudiri na wake zake. Inshallah, shekhe, karibu na kondoo tayari kama ulivyoagiza, ameshafika hapa, na hawa wote unaowaona hapa wapo miongoni mwao wanaokwenda kutimiza idadi ya watu 98, wanahitaji kushuhudia makaburi na maturubai ya wanga na wachawi hapa Malela. Lakini kingine wameniongeza tangia jana, haukuwa kwenye utulivu, hukunipata vizuri, leo wamenipata tena. Wanataka ili soko liwe kubwa kama pale vyanzo lilivyofanya linaanza kuwa kubwa, na hapa wanataka iwe hivyo. Lakini pia wanataka daladala ziingie mpaka Malela ili waweze kufanya shughuli zao vizuri. Kwa hiyo uwa wanga, tokomeza wachawi, lete maendeleo Malela. Asalamu alaykum.
Tuseme la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadan Rasulullah.
la ilaha illa Allah, Muhammadan Rasulullah.
Ya Allah, sema ya Allah, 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 ya Allah.
Ya Allah, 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 ya Allah.
Pangusa uso wako mara mbili. Alhamdulillah rabbil alamin. Summa salatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ya Allah, alhamdulillah ya Allah, ya Rahman ya Allah, anta ar-rahim ar-rahman bi'izzatika wa jalalika ya Rabbi, ya farij al-ammi wa ya kashif al-ammi, farijna jami'a an-nas ya Allah. Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tena alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wapenzi katika imani ya Kiislamu na wale wote ambao hawajajaliwa kuwa na Waislamu, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa subhana, leo ni katika siku nyingine tena, katika siku tukufu kabisa ambao na utukufu huu umepatikana pale ambapo Allah subhanahu wa subhana ndani ya siku ya Ijumaa amemuumba Nabii Adam na akaweza kumsamehe baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Katika siku ya Ijumaa imebeba utukufu mkubwa sana. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliwaambia masahaba kwamba wakithirishe sana, wajihim sana kuisali sala ya fajri ya siku ya Ijumaa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Siku ya Ijumaa ndani ya Qur'an al-Karim imetajwa. Allah subhanahu wa subhana anasema baada ya kuisha swali wa swala ya Ijumaa, watu waende katika ardhi na wasende tu, waende wakimdhukuru la ilaha. Lakini katika siku ya Ijumaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amesema tumuombe sana Allah, tumlilie sana Allah, tumtake sana Allah msamaha.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na katika siku ya Ijumaa, ndani ya mchana wa Ijumaa, tukithirisheni sana kumsalia Bwana Mtume Muhammad, Bwana Mtume Muhammad, Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa sababu ndani ya siku hii ya Ijumaa kuna saatul ijaba. Unapoisikia saatul ijaba, hii ni saa maalumu ambayo sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Leo najua kwa nini nacheka. Leo ni siku ya vita. Sema vita, sema vita, sema vita.
Vita. Vita. Vita.
Ndani ya siku ya Ijumaa kuna saatul ijaba. Unapoisikia saatul ijaba, hii ni saa maalumu ambayo maombi yoyote utakayomuomba Allah, basi Allah subhanahu wa subhana anaitikia na Allah anayakubali. Na Allah subhanahu wa subhana ajalie kila aina ya mazongo, kila aina ya hasadi, kila aina ya maradhi, kila aina ya mikosi, kila aina ya mabalaa, kila aina ya vifungo, kila aina ya
Amin. Amin. Amin.
Matatizo.
Amin.
Ndani ya saa hii iwe ni saatul ijaba.
Amin.
Sema tena amin.
Amin.
Ndugu zangu, tumebakiza siku chache zenye kuhesabika, na Allah akijalia, huenda siku ya Jumapili ikawa ndio mwisho wetu hapa. Tunahitaji tuwafanyie supplies ya kuondoka, lakini hapa siku ya jana tumetoa maji ambayo na inshallah na leo kuna vitu nimeviongeza. Kila aliyochukua maji leo, wallahi maji ya leo utakapoyanywa hapa uwanjani, wallahi tallahi yako tofauti sana na maji ya jana, kwa sababu ndani ya maji hayo leo kuna kitu nimekiweka kinaitwa Al-Ghaizarani. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Unaposikia Al-Ghaizarani, hii ni asa wa Musa, hii ni fimbo ambayo Allah subhanahu wa subhana ni katika mti uliotumia kuitengeneza fimbo ya Nabii Musa. Allah subhanahu wa subhana ameitaja fimbo hii ndani ya Qur'ani, inaitwa asa wa Musa, fimbo ya Musa. Watu wa Kongo wanaita gerisi na bikamo. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa tumefanya operation maalum na operation huo unaendelea, na leo inshallah tunaingia katika operation ya yale matatizo uliyokuja nayo, tunataka tuyapige moto hapa. Sema inshallah.
Insha Allah.
Tutamwambia Allah moto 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 moto, alafu Allah anajua atawashaje moto. Mnasemaje? Mnasemaje? Lakini watu wa Malela hapa, kongamano hili inawezekana wewe usione faida ya kongamano hili. Utakuja kuona kongamano hili faida yake baada ya pale tushaondoka. Unasikia kongamano siku ya Ijumaa ya tarehe 19, kongamano litaanza katika ardhi ya Vikindu. Kama wewe hujawahi kuona sasa makongamano yanavyokuwa, njoo. Matangazo yameanza siku 4 zilizopita, mpaka Ijumaa zitakuwa ni siku ngapi hizo za matangazo? Matangazo yamechukua muda mwingi sana. Leo kama wewe mwenzako yuko Vikindu, mwambie hapa Vikindu yanapita magari mangapi? Magari zaidi ya 15 yamefunga mispika mikubwa sana. Tayari jukwaa la kifahari lishaanza kutengenezwa katika viwanja vya pale Vikindu. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa tutafanya kongamano kubwa, na mwisho wa kongamano hilo huenda Allah akitujalia tukawa na mkesha. Semeni insha Allah.
Insha Allah.
Tena insha Allah.
Insha Allah.
Lakini watu wa hapa, watu wa Malela, tunataka tukufanyieni dua, dua ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema itaki da'watil madhlum, ogopa dua ya mtu aliyodhulumiwa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mama zangu, baba zangu, kaka zangu, dada zangu, wapo watu ni wengi hapo wamedhulumiwa, mnadhulumiwa na mabibi yenu ambayo yanakaribia kufa na mashangazi yenu, kwa sababu yenyewe hajaolewa na wao wanakuroga usiolewe. Hawanga wachawi amewaumba Allah na sisi ametuumba Allah. Nataka nikwambie watu wa Malela, mimi sijaja hapa Malela kwa ajili ya kucheza na matatizo ni yenu, ila nimekuja Malela kwa ajili ya kuwafanzia dua, kuombea dua, sababu Allah kanijalia karama. Allah subhanahu wa ta'ala kanijalia karama, na kuna mambo sijayafanya hapa Malela na sihitaji kuyafanya, sababu nikisema niyafanye pakukaa patakuwa hapatoshi. Sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadar Rasulullah.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Muhammadar Rasulullah.
Wewe unajua ule mwembe vimezikwa nini? Mnajua? Mnajua katika mwembe ule chini yake kumezikwa nini? Sasa nataka kesho tuamrishe majini wakatuchimbulie pale wenyewe, mimi nimekaa hapa, watufukulie watuletee hapa. Semeni inshallah.
Insha Allah.
Watu hapa Malela, Allah akijalia, siku ya kesho ni siku ya Jumamosi. Ahlul Kitabu anakuambia siku ya Jumamosi ni siku ya Zohari, na kesho inshallah kuanzia majira ya saa 4 au saa 5, semeni inshallah.
Insha Allah.
Saa 4, saa 5 na kuendelea, semeni inshallah.
Insha Allah.
Tunataka kila aliyochukua kadi awe amefika kwenye uwanja huu, semeni inshallah.
Insha Allah.
Semeni inshallah.
Insha Allah.
Tunataka tutumie japo masaa 4 au 5, semeni inshallah.
Insha Allah.
Lakini nahisi masaa 4 yatatutosha. Haya masaa 4, wewe ambaye umechoshwa na wachawi, umechoshwa na wanga, kuna wale machekenjaa wanakuambia wanasoma Wanasoma Albadiri, wakimaliza kusoma Albadiri wale vibaka wanaenda kuiba katika nyumba iliyosoma Albadiri. Ndugu zangu, hii dua mnaitaka au hamuitaki? Jitahidi usiku wa leo huu. Kama ukikosa tamwambia Sheikh Pengo kesho nunua uje navyo. Njoo na sindano 7 na ndimu 7, viwembe 7. Sirudi. Sindano 7, viwembe 7, ndimu 7. Sema inshallah.
Inshallah.
Itafikia mahala utasimama, utakwenda kondoo yuko wapi? Wakina baba ndio mna desturi ya kukataa mambo haya. Kesho, kesho, kesho ndo siku ya kutoba. Rogeni vyombo. La ilaha illallah. Yani kesho wewe na mikono yako miwili utakwenda kumshika kondoo. Utasema ya Rabbi, anayenifanyia ubaya simjui. Umesema tuswali na tuchinje, fasalli li rabbika wanhari inna shani'aka, inna shani'aka, inna shani'aka. Utamwambia Allah namna kondoo anavyo ambavyo hawezi kurudi katika uhai wake. Rabbi, nakuomba kila aliyosubutu atakunihusudu, Rabbi nakuomba ukamtie upofu na ulemavu. Utamwambia Allah kila tone la damu linaloruka ukawe ni moto na ikawe adhabu kwa kila mwanga na mshirikina anayetuwangia. Ndugu zangu, baba zangu, jamani, baba zangu, hebu nikushauri jambo, sema inshallah. Ni bora uchukue 5,000 7,000 yako leo, sema inshallah. Yaani bora ukachukue pesa yako pale, mbie shehe, bwana mimi nilikosea, nipe 5,000 yangu, dua sitaki. Jamani, nawauliza jamani, wakina baba mtakuwa mashahidi wangu. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Albadili mnaitaka hamuitaki? Jamani, kawaulize watu wa Bunjubi, waambie Sharifu alipochinja mbuzi 12 akafanya albadiri, kitu gani kilitokea? Kawaulize, watakwambia tulifanya albadiri, ikafika pahala bibi mmoja akasema, unajua mimi mwanga Sharifu eh? Nikamwambia mwache, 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 mwache. Basi kavua shingo yake pap, kavua kijola chake pap, kasanua nguo zote. Ndugu zangu albadili, bwana, huku hamna machizi eh? Angalizo, naomba usimtaje mtu jina, usimtaje mtu, lakini wallahi mwanangu akipandisha anakusema wewe. Ewe, kila mmoja atapewa vitu, tutachimba kaburi hapa. Bwana we, jamani, dua mnaitaka? Mnavyowatisha vyote bado tu. Bwana, bwana, hebu tu wanaoitaka nyoshe mkono, nyoshe. Ah, shusheni. Bwana, kondoo yule mmemwona mjamwona? Bwana, kondoo mmemwona mjamwona? Bwana, kondoo mmemwona mjamwona? Haya, hii dua ukitaka ufanye mwenyewe, tafuta milioni zako 2 unipate kule kwangu. Ndugu zangu, mdomo wangu kidogo tulia. Kila mmoja achukue maji yake akae tufanye dua kabla ya swala niondoke. Na kila mmoja akamate matatizo yake aliyokuwa nayo. Wale ambao hawajapata kadi atani nayo. Na kesho sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kesho tutaleta asbabu ya mafuta, semeni inshallah.
Ya Allah.
Watu wengi hamjapata mafuta, uongo kweli? Waliokuwa na watoto nyosheni mkono, waliokuwa na watoto. Waliokuwa na watoto shusheni. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kesho huenda ikawa ni siku yetu ya mwisho.
Sema inshallah.
Insha Allah.
Kesho huenda kongamano tukalimaliza. Sema inshallah.
Insha Allah.
Na kesho taarifa za maji ya mafuta yatakuwa yanauzwa 2000. Sema inshallah.
Insha Allah.
Wale ambao hawajachukua maji, kachukua chupa ya maji pale uje ukae nayo. Nataka hapa uwanjani unywe chupa moja tena. Sema inshallah.
Insha Allah.
Sema inshallah. Kamata matatizo yako, kamata matatizo yako.
Allah.
Kamata shida zako ulizoziandika. Kamata shida zako.
Ya Allah.
Yaani kuanzia saa 3 kamili tukutane hapa inshallah. Naomba leo tukachome matatizo. Sema inshallah. بنية القبول وتمثل كل سؤول وبالأم القرآن وبفتح القرآن. الفاتحة صوتي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يا الله يا عنان يا الله إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Anza kusoma shida zako hizo. Nia. Kama hujaandika tia nia. Kama matatizo yako yasome, soma shida yako uliyoandika. Fungua karatasi, fungue. Alafu tia nia haraka sana. Hapa nataka naomba hapa tuweze kuchoma moto. Huu moto hauhitaji kiberiti. Soma shida zako hizo.
Kama huna tia nia, kama yule ambaye jana hakuja, ukasahau, tia nia ya shida zako.
Kama huna tia nia. Sema, weka nia zako katika shida zinazokusumbua baba yangu, mama yangu. Wakina baba msogee karibu, msije kusema sijaona. Watu wasogee karibu, msije kusema sijaona mazinga ombo. Haya, inshallah naomba sasa watu wasimame waje waweke karatasi zao hapa. Itupe hapa karatasi yako. Alafu namwambia Mungu awashe moto.
Aya, nenda kaitupe pale mbele karatasi yako, kama tayari umeshasoma shida zako na ushaweka nia. Nenda katupe mbele pale.
Leo ni siku ya kuchoma wachawi.
Leo tunachoma, kesho tunachinja.
Weka hapa.
Mpaka kieleweke.
Weka shida.
Pole pole. Taratibu, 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 msisukumane, taratibu.
Weka. Watu wakina baba naomba tukaeni hapa. Naomba tukaeni, naomba tukaeni, naomba tukaeni, naomba tukaeni.
Ni taratibu.
Naomba tukaeni. Naomba tukaeni. Wala sabina linsana fi alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.
Peleka, peleka karatasi yako pale, ukishapeleka rudi ukae.
La hawla la quwwata illa billah, la hawla la quwwata illa billah. La hawla la quwwata illa billah, la hawla la quwwata illa billah. La hawla la quwwata illa billah, la hawla la quwwata illa billah, la hawla la quwwata illa billah. Fanya haraka sana.
Changamka, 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 changamka.
Fanya haraka sana.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, Mungu ndio wakati sahihi, na huu muda ambao unaiona foleni hii ni muda ambao wanaenda sasa kuchoma zile karatasi zao, karatasi ambazo zina wizi, kila mmoja akiwa ameinuka na karatasi yake mkononi, alichokusudia, alichokiandika. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, amfanyie tahafifu. Sauti unasikia ni sauti ya Alhabib Mungia, lakini sanjari na mchambuzi wangu Heri Mpingashari ambaye leo ameanza yeye kutokana na hali yangu mimi kiafya kidogo kutokuwa nzuri. Mpingashari, tunaona zoezi ambalo linafanyika hili hapa ambalo watu wanaliangalia ni zoezi la ukusanyaji wa karatasi na uchomaji mbele ya jukwaa lile. Labda kwa upande wako umefika toka mapema hapa, hali hii unaionaje kwa wana Malela?
Kwa wana Malela imekuwa ni fursa kubwa sana, na naona wanaitumia fursa kweli kweli, kwa sababu hii fursa, kuna mmoja nilikuwa naongea naye ananiambia alikuwa anaona tu huko mitandaoni watu wakifanyiwa na Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, lakini kwa sababu daktari amefika paka hapa na daktari ameagiza watu waandike matatizo 25, lakini huyo mtu kaandika matatizo zaidi ya hayo. Ameniambia bwana, mimi kama nitakosea nitasamehewa, ila lakini sasa nimeamua kuandika matatizo zaidi ya haya kwa sababu najua fursa hii sitoipata tena. Kwa hiyo kaandika matatizo zaidi ya 25, na hichi ndicho ambacho unachokiona hapo, matatizo yakiwa yanachomwa, matatizo ya moto. Daktari ana msemo wake mmoja huwa anasema hujui yeye yupo karibu na Mungu kiasi gani. Hujui yeye ana karama kiasi gani, hujui yeye dua zake hujibiwa, dua zake huwa ni mustajaba kiasi gani. Na ndio hicho ambacho kinafanyika hapa, ni jambo kubwa sana nalolifanya, na Amewatangazia kabisa leo huenda ikawa mwisho, kesho dua kubwa linafanyika katika viwanja hivi vya Malela. Ndio.
Tukipewa nguvu na Fatu Jasad, maji ambayo hupatikana peke yake kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri pale Kongowe kwa Mkorea. Hata hapa viwanjani maji haya yanapatikana na ndio wadhamini wakuu wa vipindi vyote. Wewe ambaye una taasisi yako, una biashara yako, una majambo yako, unataka utangaziwe na Firdaus TV, basi wasiliana na uongozi wa Firdaus TV kwa namba za simu hizo ambazo zinapita chini. Mpinga Shari, tukienda mwishoni mwa kongamano letu, nini labda watu wa Malela wamenufaika nacho
Mimi naweza nikasema watu wa Malela wamepata faida kubwa sana na faida nyingi sana, kwa sababu wengi walijua kama labda wanaweza wakachangishwa pesa ya mnyama, kwa maana ya kuna mnyama hapa tunapozungumza viwanjani, kuna mnyama ambaye atachinjwa siku ya kesho.
ambaye atachinjwa
Kisomo kikubwa kitafanyika. Wengi walijua watachangishwa, lakini imekuwa ni tofauti. Daktari amemleta mnyama yule, amemleta kondoo yule, yuko hapa sasa hivi tunavyozungumza, yuko katika viwanja hivi rasmi kabisa. Kile kile nilichokizungumza, watu walichokuwa nakiona kule, wengine walikuwa nadhani labda shehe huyu atakuwa ndo wale wale, shehe huyu atakuwa tofauti, shehe huyu atakuwa hivi, lakini mwisho wa siku shehe kaleta kondoo, wamemuona watu wa hapa, yuko viwanjani. Faida kubwa sana wanaipata wakazi wa Malela hapa katika wilaya ya Mkuranga. Lakini pia hajamaliza operation yake katika wilaya hii, amewatangazia hapa tarehe 19 atakuwa pale katika viwanja vya Magomeni pale Vikindu.
Vikindu? Tayeb.
Unaona, atakuwa pale, atafanya jambo lake kubwa sana. Akitoka pale nadhani ndo atakuwa sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo wilaya hii ya Mkuranga waichangamkie fursa hii ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri.
Nikushukuru Mpinga. Rudi sasa jukwani moja kwa moja kile ambacho kinaendelea kufanyika pale na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri. Tusikilize moja kwa moja kile ambacho anakiongoza.
Maradhi, mikosi, hasadi, husda, maradhi, vijicho, vifungo, ya Allah, na kuomba univushe katika matatizo, katika dhiki, katika mitihani, maradhi, mikosi, matego, vifungo, viniepuke vyote.
Maradhi, mikosi, hasad, husda, maradhi, vijicho, vifungo, ya Allah, tunakuomba tuvushe katika matatizo, katika dhiki, katika mitihani, maradhi, mikosi, matego, vifungo, tuepuke vyote.
Ya Allah, na kuomba uninusuru, na kuomba unihifadhi, na kuomba uniondoshee kila aina ya hasad, kila aina ya maradhi, walionisahau wanikumbuke.
Ya Allah, tunakuomba unusuru, tunakuomba utuhifadhi, kuomba tuondoshee kila aina ya hasad, kila aina ya maradhi, waliotusahau tukumbuke.
Ya Allah, matatizo yote niliyoorodhesha na niliyoyatilia nia na haya ninayoyatilia nia, na kuomba yakachomeke.
Ya Allah, matatizo yote tuliyoorodhesha, tuliyatilia nia na haya nayatilia nia, ya kuomba yakachomeke.
Ya Allah, naomba ukawashe moto katika wabaya wangu wote, mashetani yote, majini yote, maibirisi yote.
Ya Allah, naomba ukawashe moto katika wabaya wetu wote, mashetani wote, majini yote, maibilisi yote.
Ya Allah, ya Allah, nakuomba nitakaposimama niweze kuonekana gundu na hasadi nililokuwa nalo, zongo nililopigwa, zongo la kichawi liniepuke.
Ya Allah, ya Allah, nakuomba tutakaposimama uweze kuonekana gundu na hasadi iliyokuwa nalo, zongo lililopigwa, zongo la kichawi likiepuke.
Kamata uso wako hivi kwenye macho hivi, naomba utie nia sasa, mwambie Mwenyezi Mungu, nataka nionekane nikisimama barabarani, nikisimama kwenye biashara, haya macho yangu yakamate, macho yako uweze kuonekana ukimtizama mtu. Baba, wakina baba, kuna wengine mnajishughulisha na mabodaboda, wengine na kazi, mnafyatua matofali. Allahu Akbar! Kamata uso wako hivi, mwambie Mwenyezi Mungu, ninakuomba unijalie kila la kheri, unifungue matatizo, niwe na nuru, niwe na baraka, niweze kuonekana. Nikupatie karatasi ndogo hapa, niwe na pia naziombea hapa. Chezoa karatasi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Latif ya Allah, ya Rahman ya Rahim ya Malakal Mulk ya Allah, ya Quddus ya Sami ya Burhan ya Allah. Tia nia, usishughulike na mwenzako. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ya Rahmani ya Rahim ya Malakal Mulk ya Allah, ya Quddus ya Salam ya Mu'min ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir ya Khaliqul Makhluqat ya Allah. Allahumma ya Sami barakatul adhana ijib du'ana baina al-kaf wan nun kaf wa haya ain shin sad. Allahumma radi shifata wa kidna hajatna maradi shifata. Allahumma rabbun nasi malikin nasi idhhab al-bas wa anta shafi la shifa illa min shifauka shifa alladhi la ghayru sakama wala alama. Allahu nuru samawati wal ardi, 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 Allahu nuru samawati wal ardi. Allahumma ya dhal jalali wal ikram. اللهم يا لطيف يا الله، يا لطيف يا الله، اللهم يا لطيف يا الله، يا سميع يا الله، متكبر يا.
Ya qadiru samad ya Allah wallah innal insana fi khusr walladhina amanu wa amilus salihati tawassalu bil tawassul sabr. Allahumma ya malakal mulk ya Allah, Allahumma ya Sami ya Allah, Allahumma ya Tawwab ya Allah, Allahumma ya Sami ya Allah, Allahumma ya Burhan ya Allah. Tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidiha hablum min masad. Allahumma ya Allah, Allahumma ya malakal mulk ya Allah, Allahumma ya Quddus ya Allah, Allah ya Burhan ya Allah, Allahumma ya Mu'min ya Allah, Allah ya Muhaimin ya Allah, Allah ya Aziz ya Allah. Sema moto, sema moto, sema moto, sema moto, sema moto. Punguza uso wako mara mbili. Sema moto, sema moto, sema moto, sema moto, moto, moto. Itikie amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalal wal Ikram, ya Badi'u samawati wal ardi, ya Nuru ya Allah, ya Samad ya Allah, ya Mutakabbir ya Allah. Tabbat ala abi lahab wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab, fi jidiha hablum min masad. Ya Allah ya Rahman, ya Rahim ya Allah, ya Malik al-Mulk ya Allah, ya Quddus ya Allah, ya Rabbana ya Rabbana, ya Karim ya Allah, ya Mujib ya Allah, istajib du'ana wa kid anna hajatina wa maradi shifa'ata. Ilahi anta ta'lamu kayfa hal, ajib du'ana bi ja'i rasul, ya Mujib sajib du'ana wa kid anna hajatina wa maradi shifa'ata. Hajatuna ilayka ya Allah, hajatuna ilayka ya Rahim, hajatuna ilayka ya Malku, hajatuna ilayka ya Quddus, hajatuna ilayka ya Sami'u, hajatuna ilayka ya Burhani, ya Malak al-Mulk ya Allah, ya Quddus ya Allah, ya Rabbana ya Allah. Kunywa nusu chupa nzima iliyobaki, kunywa nusu chupa nzima ya maji iliyobaki, alafu usimame inshallah. Kesho ndo siku ya watu kuvaa majaji shike mkumba.
Inshallah.
Malizia, malizia.
Malizia hapo na watu wa magharibi tuende tukaswali magharibi, turejee hapo Tendea, na wengine wataswali hapo na waswali wa msikitini, twende msikitini tukaswali.
Inshallah watu tusimame, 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 tusimame. Tusimame inshallah, tusimame. Chukua maji mengine kidogo nawa usoni. Kidogo tu kama umebakiwa nayo. Kidogo, haya ni matatizo tayari yote yashachomeka. Na kwa idhini ya Allah subhanahu wa subhana, hapa hatujacheza na matatizo. Sema alhamdulillah. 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 Allahumma anta salam. Amin. Itikia amin. Allahumma anta salam wa minka salam.
Amin.
Tabarak ya dhal jalal wal ikram.
Amin.
Allahumma ya hayyu ya qayyum, ya badi'u samawati wal ardi. Ya Rabbi, nakuomba tukinge na maradhi, uturejeshe majumbani kwetu kwa salama na amani, ilinde nchi na mabalaa, mjalie Rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Ya Rabbi, turejeshe majumbani kwetu kwa salama na amani, maradhi yatuepuke, mikosi tuepuke, matego yatuepuke, kwa baraka ya magharibi hii. Rabbi, nakuomba tujalie kila la kheri. La haula la quwata illa billah, la haula la quwata illa billah, la haula la quwata illa billah, la haula la quwata billah, la hawla la quwata illa billah. Ya karimul afa, ya munzuru shufa, ya mujibu sajib du'ana wa kidhi anna hajatina wa maradhi shifaata. Weka nia tena hapo, Sheikh Mkumba, weka nia tena hapo inshallah. Weka nia yako hapo inshallah, kila kinachokutatiza inshallah, ili tuweze kufunga dua na tuonane siku ya kesho inshallah.
Tia nia, tia nia, tia nia, twende tukaswali magharibi inshallah. Inshallah, kwa kuwa muda magharibi umeingia, basi tusipoteze muda, twende tukaswali magharibi. Wenye dharura ni kina mama tu, lakini kina baba wote hatuna dharura, tukaswali magharibi. Kesho wale wenye kadi asubuhi saa 3 uwepo hapa Na mchana muhadhara utaendelea.
Naam, mtazamaji wa Firdaus TV, leo ni siku ya Ijumaa, siku kubwa kabisa ya Ijumaa ambayo Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri anaonekana kumaliza mapema sana katika viwanja hivi vya maeneo haya ya Malela.
Ile dawa ya shetani toka mwenyewe, kesho utarejea nayo ukija.
Ni Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri ambaye anaondoka maeneo haya, anaondoka siku ya leo, siku kubwa kabisa, siku ya Ijumaa, ambapo ni takriban wiki moja sasa tumeanza siku ya Ijumaa na leo ni siku ya Ijumaa. Daktari anamaliza mapema hivyo na kuwatangazia wakazi wa maeneo haya kesho kuwa ni dua kubwa ambayo inafanyika hapa ikiambatana na kichinjo cha kondoo, ambaye kondoo huyo leo alikuwa katika viwanja hivi vya Malela. Kesho inasemekana ndio siku ya mwisho kukanyaga katika eneo hili la Malela kwa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Hii ni Firdaus TV na mimi ni Heri Mpinga Shari, lakini msimamizi wa haya yote ni Al-Habib Mungia. Nyuma ya kamera ninaye ndugu yangu kabisa anaitwa Director Awadhi, lakini bila kumsahau ndugu yangu mwingine upande wa mapicha picha anaitwa Director Vasha, akiwa anasababisha mapicha yake yawe yanang'aa kabisa katika mitandao yetu ya kijamii yote. Firdaus TV, wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.